Ona meneja ameamua kuja sasa hivi, ni bosi, anatutawala huku nyumbani wote, anatuona kama ni mbuzi, amekuja amekaa nazo, si ndio? Pendo, ng'ombe zilikuwa zinataka kunywa maji, nani angezipa maji? Ulienda wapi eh? Yaani Pendo, unatoka hapa nyumbani namna ambavyo unajisikia na hata waki wala umwambii mtu yoyote eh? Umeanza sasa unataka kumuua na kijana wangu Peter, kama mlivyomuua Bili, na sasa hivi mnamnyemelea mumuue na Peter. Wacha nikwambie, kama una mpango wowote wa kumuua kijana wangu hautofanikiwa, hautofanikiwa hata kidogo. Umesikia mtukufu mfalme? Eh, unaingia ndani ya nyumba muda unaotaka na kuondoka muda unaotaka, hata usikilize mamako mkwe. Yaani hata nikiongea kitu chochote naonekana kama vile ni kichaa naongea, eh? Si ndio? Ndivyo unavyoniona. Wacha nikwambie, huyu mwanamke unayemwona hapa ndo mama mwenye nyumba, ndo mama mwenye nyumba. Mimi ndo mmiliki wa nyumba, ndo ninayeamua nani wa. Hivi mama mkwe, kwani una matatizo gani jamani? Nimekuomba mama, nifungulie jiko nikale, umekataa. Nimekufanyia kazi zako zote mama, hauna utu hata kidogo. Wacha nikwambie mama, nimechoka tena, nimechoka sana. Ukiona nazungumza jua nimechoka kweli kweli. Hivi we mama ni mama wa design gani? Hufurahi kuona vijana wako wanaoa? Hufurahi kuwa hata na wake wa vijana wako? Mama, yani wewe una control maisha ya vijana wako kama ungetaka kuwa kwenye maisha yao. Nisamee, ashakumsoma tusi, lakini mama umezidi. Wewe ni mama aina gani? Kila wakati unakaa na watoto wako unamwambia kimepanda kimeshuka, unamsema mke wake. Unaona hicho ni kitu chema kweli? Ina maana baba mkwe angekuwa anafanyiwa kama wewe unavyofanya, ungeweza kufika mahali? Mama mkwe, usingetoboa katika ndoa. Tambua hata sisi ni binadamu, tunakuvumilia sana na unatukera kupita maelezo. Na nimechoka mama mkwe. Ukalale, yaani utatafuta kitanda cha kulala, ukalale wapi? Ni huko kitandani kwangu nataka ukalale? Yaani kitanda nimenunua mwenyewe kwa pesa zangu, ukalale. Na hizo kazi unamwachia nani? Eti mama mkwe sina huruma. Kama ningekuwa sina huruma ungeondoka ukaenda kuolewa na huyo mama mkwe mwenye huruma. Mwangalie kwanza, umeleta kisirani. Yaani hata nyumba yangu haing'ai. Yaani ulivyokuwa mweusi ndivyo nyumba yangu ilivyogeuka na weusi. Yaani umemwambia hata baba yako mkwe na aoe mke mwingine kwa sababu mimi sijiwezi, sijui ni mwanamke mjeuri. Wacha nikwambie, wacha nikwambie, hata mimi nilipoolewa kwa watu nilifanya kazi, nilifanya kazi na nilifanya kazi, nikampenda mamangu mkwe. Wakati mwingine nilikuwa namsafisha miguu, namfulia nguo zake, nambeba anapotaka. Wewe unafanya kitu gani hapa? Zaidi sana ni kulalamika, ni kulalamika, kila wakati ni kulalamika tu. Eti Pendo, mimi nashangaa mnaolewa katika nyumba za watu, hamjui kama mmekuja kuolewa ili muweze kuwatumikia wale ambao mmewakuta. Kazi yako ndo hiyo, utapumzika ukiwa mbinguni. Unataka upumzike hapa? Sasa unataka nilale wapi? Nipande mgongoni kwako nilale? Sikiliza nikwambie we mama, usinichanganye, usinichanganye kabisa mama. Hata mimi najua kuchanganyikiwa na najua kujitoa akili. Mama, sikiliza nikwambie, sasa hivi kazi utafanya hata wewe. Kwani unashindwa nini kufanya kazi? Kama Debora aliweza kukufanyisha kazi na ukafanya kazi na ukampatia na pesa wakati wewe ulikuwa kibaraka wake, mimi nashindwa juu ya kufanya kazi? Mama mkwe, hata mimi pia ni binadamu na ninachoka, na wewe ndo ambaye unawafanya watu wanakufanyia uovu. Debora kumbe hakukosea, angetakuwa akugeuze kama mbuzi, akugeuze kama mtumwa, akugeuze kama msukule. Hey, angekuwa amefanikiwa na sisi wengine tungekuwa tumefanikiwa. Adija yule pale amekula pesa za mume wako na ametembea na mume wako, umemfanya nini? Una maneno kuanzia asubuhi mpaka jioni, kazi kutupiga vita ambao hatupigani na wewe. Ah, nimechoka bwana. Yaani kumbe mnapambana ili mnipige, mnapambana vita ili mnipige. Wacha niwaambie nyinyi, mimi ni mtu mzima, nina akili timamu. Huyo Adija hizo mali hazitomsaidia kitu chochote, kwa sababu yeye mwenyewe ni kahaba tu. Atakwenda huko atakutana na mwanaume mwingine na atakula hizo mali kama alivyozitoa kwa mume wangu. Hazina baraka. Mimi naomba kila siku napiga magoti kwa Mungu nikisema kwamba huyo aliyenifanya nikakaa ndani kwangu na kusononeka na kusononeka ndani ya moyo wangu na mume wangu ambaye nimekuwa naye kuanzia nikiwa mtoto mpaka nikawa, yaani amenikuta, yaani hata hakuna mwanaume yoyote ambaye amewahi kunijua. Na hebu nyinyi mmeolewa hapa na nani? Yeah. Mmepita huko mapanga mapanga, mmekutana na watu tofauti tofauti, alafu sasa hivi unakuja kunipangia sheria kwenye nyumba yangu. Unanipangia sheria kama nani? Sasa nikuone, nikuone, yaani utakaa pale nje mpaka jua likubabue, na hivi ulivyokuwa mweusi, kile chungu kule nyuma yake utafanana nacho.
Usiniletee kichaa mimi. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa hapa. Nina kichaa kuliko hata ulivyokuwa na.
Mama angalia, watakuja kukuchoma msumari wa kichwa, unaona? Mama hadi bubu kaongea. Shauri yako, angalia namna ambavyo ameondoka. Yaani we mama, piga tu kelele. Mimi nishaona vita yako itakuwa ni ndefu. Mama, nishakwambia zile pesa za benki nipe. Kama kuna visalio vimebaki we nipe. Hawa watu ambao unawapeleka hivi. Hey, mama sikiliza nikwambie na wewe. Ila mama, mbona unakuwa kama mchawi au kuna kibubu umefungia mahali? Tuka vinasue. Mamangu umekuwa kama yani una pepo ndani yako. Hey, wacha niondoke usije ukanigeukia. Manake mimi na wewe unajua kabisa mamangu namna ambavyo unaongea. Yaani mimi ningekuwa ni ule Pendo. Ii, nishachemsha maji ya moto nikamwaga kwenye hizo kucha ili usikie utamu. Hivyo we mama umechanganyikiwa lakini. Ah, lakini mama yanihusu. Wacha niondoke. Watakutoboa mama. Msumari wa kichwa. Mama yangu ukipigwa msumari wa kichwa mmoja, akili itakukaa sawa.
Mama, shikamoo. Natumai umeamka salama mama. Shika kama ni mali naweka jenge kwenu. Wacha nikwambie, unafikiri unaondoka unaenda wapi? Ha? Yaani mimi ndo wa kuniacha huko nyumbani kila wakati. Huoni hata aibu ambayo imekutawala? Unamwacha mamako mkwe nyumbani awapikie chakula. Kuna mtu amenioa hapa ama mmeniajiri? Nilishampikia baba yenu vya kutosha. Sasa hivi ni kazi yenu na nyinyi kunipikia, nile nikae ninawiri. Umeolewa na mwanangu, nimeteseka naye sana. Umesikia wewe? Sasa nenda kavue hizo nguo zako, uingie jikoni, uje unipikie chakula. Nataka kula kitu kizuri, kwa sababu tokea nilipofika hapa naona tu uko bize sana, kwamba wewe ndo ambaye unajua kuitafuta pesa kuliko watu wengine wote, si ndio? Ndo unajua kuitafuta pesa, si ndio? Umeagizwa pesa, sisi wengine hatuijui hiyo pesa. Usiniletee ujinga. Hebu nenda ndani huko. Ndarudije ndani mama, wakati mimi na mume wangu tayari tumeagana? Mama, mimi nakwenda kununua vitu vya dukani nipeleke dukani. Hivi mama, unafikiri kama hilo sio hilo duka ungetukuta na maendeleo tunaendelea hivi? Unafikiri mshahara wa mwanao tu unatosha mama? Ni lazima nimsaidie mume wangu, ni lazima tusaidiane. Mama, wewe unajua kupika na tayari umeshakuwa mwenyeji mwenyeji hapa. Wejipikilishe. Alafu mimi nikirudi jioni nitawahi mapema kufunga duka. Nitakuja kukupikia mamangu, hakuna hata shida. Nitakuja kukupikia hicho kitu ambacho unakitaka. Lakini leo ni siku muhimu sana dukani. Siwezi kukaa hapa nyumbani nikapika. Au basi ungeniambia jana usiku nikakipika nikakiweka kwenye friji, wewe ukaja ukapasha tu. Hakuna tabu mama, mimi ningefanya hayo yote. Mama, naomba nipite niende huko dukani. Tafadhali sana. Tafadhali mamangu, nakuomba. Yaani unataka kusema kwamba kijana wangu mimi hajui kutafuta pesa? Ndivyo unavyosema. Umemweka kwenye chupa. Eh? Kwa sababu hata nikimwambia kitu Sebastian hanisikilizi tena mama yake. Anakusikiliza wewe. Umekuwa mama yake sasa. Unaniambia uje unipikie jioni. Nilikwambia mimi nataka kupata vidonda vya tumbo. Nataka uingie jikoni sasa hivi ukapike. Na silagi viporo. Umesikia wewe mtoto? Uwe na nidhamu na wakwe zako. Huko kwenu hujafundwa. Nilimwambia Sebastian hili kabila sio la kuoa. Lakini sijui kwa nini hajanisikia. Angalia sasa. Nimesema hivi binti, nisikilize. Naitwa Priska. Hakuna mahali ambapo unaenda. Na hakuna mtu wa kunifanya kitu chochote. Hata huyo mume wako ni mtoto wangu, amenyonya titi langu na hawezi kunifanya kitu chochote. Eti unaenda kutafuta pesa umsaidie mwanangu. Alikwambia anahitaji pesa za watu maskini? Alikwambia anahitaji hivyo? Eti mama, mimi sijasema hivyo. Usiniweke maneno mdomoni. Mama, unajua tokea umekuja mimi nimekuvumilia sana. Unajua nimejaribu kufunga mdomo wangu. Unajua Rosie, yani wakati mwingine mama, wacha tu nikwambie, usitake kujua maisha yetu mama. Ungejua maisha yetu, ungejua lile duka lina thamani gani. Mama, fanya mchezo na mimi kabisa, lakini sio katika duka langu. Kwa sababu mama, lile duka yani namna ambavyo nimelipambania. Mama, jinsi ambavyo nimekesha usiku na mchana nikiomba nipate lile duka. Huwezi kuniambia nisiende dukani. Yesu kibo cha ndesi. Naweza nikachanganyikiwa. Mama, mimi ni kichaa. Naomba tu nipishe niondoke.
Kwa sababu mama, mimi nikichanganyikiwa hapa, damu itamwagika. Damu itamwagika na hutopenda. Kaa mbali na mimi. Mama, usinione na kuwa mnyonge ukaona kama mimi ni punguani. Hapana, ni heshima tu nakupatia. Usitake hiyo heshima nivunje sasa hivi, kwa sababu una la kuni. Yaani unataka kunipiga, unataka kunipiga, unataka kunipiga. Ya.
We ni nani tena umesimama mbele yangu? Ii, msichana mrembo, yani mrembo. Sikiliza nikuambie, unajua nimepatiwa duka. Yaani hilo duka lina vitu vingi, linahitaji warembo kama wewe. Ah, nitakuonga kaduka kote, ama nikupeleke tukapige moja baridi, moja moto, tukichanganya kwa pamoja. Yaani unasikia burudani, yani pombe tamu. Yee, jamani, kama msichana kama malaika. Ii, umetokea wapi wewe? Niliwahi kukuona wapi? Najua kwa mara ya kwanza nilikuona wapi? Ulikuja dukani kwangu nikakupa na vitu bure. Ah, mpenzi, twende basi tukapumzike, nahitaji mapumziko. Ii, jamani, nimechoka jamani, nimechoka.
Mjomba, unakuja nyumbani siku ya tatu alafu umelewa. Mjomba, hivi una akili timamu wewe? Mjomba, unajua mahali ulipotokea? Ndio maana mama alikuwa anakataa nisikusaidie. Yaani mjomba, kweli wanasema pata pesa tukujue tabia yako. Ulikuwa umekaa hapa unajidai mjomba mwema, huna hayo mambo, umebadilika, lakini mjomba, kumbe umerejea tabia ile. Unaonga wasichana. Sawa mjomba, nenda kalale, kapumzike, tutakutana kesho asubuhi na makufuli dukani. Alafu hizo pombe utajua utanunua na nini. Na pia ni bora niuze kila kitu, nimtumie hiyo pesa shangazi. Atafanya kitu cha msingi sana kuliko wewe mjomba. Alafu utachagua kunyoa ama kusuka.
Mimi nina pesa bwana, unateseka na nini? Mbona unaongea sana? Yaani umenisimamisha utasema mwalimu wa zamu kama nimechelewa nyumbani. Wewe ni nani? Ni mfanyakazi mpya, lakini ni mzuri. Ih, nimekaa nikakusikiliza nikakusikiliza, lakini hata sikuelewi. Wacha mimi nikalale kwenye bangalo langu. Ah, yaani msichana mrembo, nitakugaia bwana kapesa kadogo, si twende huko. Ih, twende huko. Ih, jamani, huyo Hadija unamjua? Ih, ngoja nikwambie. Huyo Hadija alinipatia pesa. Hadija alimuua mama yake, akamweka msukule, akapata pesa kwa kizee kimoja, hata meno hakina. Akanipatia, lakini nikazichukua, zinanitesa.
Hilo ni limjomba limekuja. Yaani limekuja lenyewe hata aibu alioni. Limesha dodosa. Linaonekana kama limelewa. Hii jamani, na mimi ningejivunia amo mapesa yangu. Hii, leo bosi anaongea kwa uchungu na kwa hasira. Inabidi nipike mapema. Nikichelewa Hadija na mimi naweza nikawekwa kwenye kundi la aka ka mjomba. Yaani aka ka mjomba utasema kamechanganyikiwa. Sijui nikazebuka. Wakati mwingine hata ukakisikiliza ka mjomba, vitu vinavyoongelewa hii ukaelewi. Kwanza kanaonekana kanaumwa. Lakini sasa mimi Edina nilikuwa nataka pesa zake. Ningepata pesa zake huku mjini wanasema ukiwa na pesa, yaani kila mtu anakuheshimu. Yaani hautengwi, unapendwa. Sasa si unamuona boss akiwa na alivyo na pesa, eti ka mjomba kakimuona boss wakati ni mtoto wake kanaogopa. Kwa sababu boss.